Moja ya mambo ya kuepusha mdondoko wa watoto mashuleni ni pamoja na uwepo wa programs, mikakati na mipango kwenye mashule zaidi ya mambo ya kielimu na kitaalamu ya kuwavutia watoto kwenda shuleni. Mathalan michezo, wangapi wanakubali? Yaani shule ambayo kuna timu ya mpira, kuna bendi, wanacheza bendi asubuhi pale, na yeye ndio bendi master na nini. Mtoto huyu anaweza akapenda shule, sio? Kwa sababu anashiriki kwenye nini? Kwenye bendi. Kwa sababu yupo kwenye timu ya netball ya shule. Kwa sababu yupo kwenye klabu ya mazingira ya shule. Tukaweke mikakati ya kudhibiti maadili na kuzuia maadili yasiyo ya kwetu yasiingie katika mashule yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Joseph Mafuru amesema halmashauri ya jiji la Dodoma ni lazima iwe ya mfano kwa kuongoza katika sekta zote ikiwemo elimu, hususan suala la ufaulu wa wanafunzi.
Unapokwenda kujinasibu wewe ni jiji, lazima sekta zote uongoze. Kwa hiyo lazima tupigane kufa kupona, watoto wa Dodoma wasome. Vyovyote vile, wanasemaga afe kipa afe beki, mpira lazima ufike. Yaani watoto wa Dodoma awe anatoka Kikombo, awe anatoka Chihanga, awe anatoka Mbalawala, lazima wasome. Jiji la Dodoma mkiliangalia kwenye bajeti zake, tunapeleka kujenga shule shikizi, kujenga shule. Mheshimiwa Rais ametupa fedha watu wa Uviko wakati ule, anaendelea kutoa fedha. Leo tuna fedha nyingine milioni 180 imeingia wiki iliyopita kwa ajili ya kujenga mabweni, lakini yeye hawezi kumbeba mtoto akamuingiza darasani. Hiyo ni role sasa sisi ya watu wengine wadau.
Nao maafisa elimu msingi na sekondari katika jiji la Dodoma walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya mikakati ya kuboresha ufaulu kwa wanafunzi katika jiji la Dodoma.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia Division ya Elimu ya Awali na Msingi inasimamia na kutekeleza malengo yafuatayo. Moja kabisa ni kutekeleza mtaala wa elimu ya awali na msingi, kuhakikisha sera, sheria na kanuni za utoaji wa elimu zinazingatiwa, kusimamia ujenzi wa miundombinu, swala la upatikanaji wa lishe shuleni, kudhibiti swala la utoro wa wanafunzi na walimu, kutoa motisha kwa wanafunzi, walimu na shule zinazofanya vizuri.
Katika jiji la Dodoma zipo changamoto za upungufu wa miundombinu, lakini kipekee kabisa ukiangalia kwenye vyumba vya madarasa kwa sasa, kwa upande wa sekondari hatuna upungufu.
Fredi Cheti.